Karibuni ndugu watazamaji, tuliopo hapa mbele yenu ni Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na elimu zetu za kuweza kuelimishana na kuweza kufundishana ili kila mtu aweze akapata tiba na aweze akatambua ni jinsi gani ya kuweza kujitibia. Siku ya leo naomba niongelee vitu viwili vitatu kwa ufupi sana. Nahitaji niongelee kwamba binadamu au sio, hiki tunacho inatakiwa uweze ukapata tiba ya akili. Kuna tiba ya akili, alafu kuna tiba ya kiroho, alafu kuna tiba ya kimwili. Kuna vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana ambavyo binadamu unatakiwa ujitambue, na ukishavitambua hivi vitu vitatu unaweza usiumbe katika maisha yako, na unaweza ukawa imara katika kila jambo unalolifanya, kwa sababu ili uwe ni mwanadamu uliokamilika lazima uwe na signal za akili, yaani akili iwe na utulivu, kwa sababu akili isipokuwa na utulivu, akili ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Ubongo, akili ni ubongo wa utambuzi, wa kutambua ili jambo ni jema na ili jambo ni baya, na hili jambo nilifanye kwa wakati gani, na hili jambo nisilifanye kwa wakati huu. Kwa unapokuwa una utambuzi wa hilo jambo, ina maana akili inakuwa inafanya mawasiliano mepesi sana na roho. Utakuta roho sasa nayo inafanya mawasiliano katika ukubwa ule, kutokana na akili iko imara, basi na roho yako inapokuwa inafanya kazi yake ya kukuelekeza, ya utendaji wa kukuelekeza wewe kitu gani cha kufanya, inakuwa ni rahisi sana kuweza kwenda pamoja, kwa sababu roho, katika upande wa roho, roho ni kitu ambacho kinakufanya wewe upate utambuzi, yaani wewe kukupa msukumo na utambuzi. Kusiwe na roho ya uoga, kwa sababu binadamu ukishakuwa na roho ya uoga, yaani ukishakuwa na ile nafsi ya kuogopa, yaani kuna kitu ambacho unaweza kikakupa, inakwambia nafsi inakwambia fanya hiki kitu, lakini kwa sababu ya hofu yako wewe unaona nikifanya hiki kitu labda nitapata madhara haya, lakini inaweza kuwa ni madhara sahihi, lakini kikubwa sana roho huwa haimpi mtu signal ya madhara ambayo yatamuathiri, bali ni mwili wa mtu yule mtu anapoishi na akili yake kuwaza kwamba nikifanya hiki kitu, kwa sababu utambuzi wa akili wewe ndio unaoona katika mwanga. Roho inaona mambo ya katika giza na katika mwanga. Kama roho inaona mambo ya kizani na katika mwanga, ni wajibu sana kufata yale mambo ambayo roho inayokuelekeza, kwa sababu inachukua mambo yaliyopo katika kiza na katika mwanga inakuletea wewe. Itakapokuletea wewe, wewe ndio inapoipa signal akili. Ikishaipa signal akili, akili ikisha kuwa ni yenye mgando, ni yenye kutokutambua jambo, inakuta inakuwa na hofu. Sasa ile hofu ya kwa kutokutenda kile kitu, unakuta kwamba sasa roho nayo inarudi nyuma, kwa sababu imeshakupa tahadhari kwamba unapofanya hiki kitu ina maana utafanikiwa, lakini wewe kwa sababu una hofu, haijalishi kama una hofu kwa kiwango gani, lakini rudi, fanya tafakuri. Kwa nini roho imenielekeza mimi niweze au sio ni kumuoa huyu binti au niweze nimwache huyu binti? Kwa sababu mtu anaweza kusema kuchagua mwanamke, lakini akawa na tafakuri kubwa nyingi sana kwamba huyu mwanamke ananifaa au hanifai. Sasa inatakiwa urudi katika ulimwengu wa roho, na kwa sababu ulimwengu wa roho unatambua mambo ya kizani, utakupa signal, utakupa signal kwa mara ya kwanza, fuatilia, mara ya pili itakuelekeza kwamba bwana, huyu mwanamke kwa nini hafai? Kwa sababu hafai moja mbili tatu, au anafaa kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo unakuta kwamba unapofanya maamuzi au ya kwa mshirikiano na mwili wako na akili yako, unakuta unafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi ambayo umepata mawasiliano yaliyokuwa thabiti kutoka katika roho yako. Sasa na kitu cha tatu na cha mwisho, mwili, tiba ya mwili. Tiba ya mwili ni ya muhimu sana, kwa sababu mwili dhaifu hauwezi ukabeba mambo makini. Mwili dhaifu hauwezi ukaendana na kasi ya roho iliyokuwa imara. Ndio maana mtu utakapokuwa unaumwa, mtu utakapokuwa umepata shida, labda uwe shida ya kiungo chochote katika mwili wako, utakuta kwamba hata akili yako ya kufikiri inakuwa chini, msukumo wako wa moyo wa kupambana na mambo mazito yanakuwa chini. Kwa hiyo unakuta kila jambo unalolifanya wewe linakuwa haliwezi likafanikiwa, kwa sababu mwili unakuwa hauna nguvu. Kwa hiyo mwili ukiwa na nguvu, ina maana unapotakiwa upate tiba, tiba iliyokuwa sahihi.
Tiba iliyokuwa thabiti, mwili uwe imara, unaweza ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaweza ukafanya jambo lolote pasina kusikia maumivu yoyote katika mwili au kiungo chako cha mwili. Utakuta kila kitu unachokifanya katika maisha yako kinakuwa imara na unakuwa kuna ushirikiano kati ya mwili, roho na akili. Kwa hiyo jitahidi kuwa thabiti. Sasa mwili, katika ufanyaji wa kazi wa mwili lazima upate tiba. Kama mwili una shida yoyote, kapate tiba. Fanya utafiti wa kwa nini mwili wangu una shida, pata tiba. Roho ina shida yoyote, fanya tafakuri katika ulimwengu wa roho, utapata majibu. Akili ina mgando wowote, utapata msukumo katika roho, kila kitu, mambo yako yatakwenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naombeni muendelee kunifuatilia na kuweza kusubscribe na chaneli yangu ili muweze kufuatilia haya ninayowaelekezeni ili muweze kufanikiwa katika mambo yenu. Asanteni sana.